Shwari kabisa, mambo vipi?
Sio leo, toka zamani.
Kama kawa SAKHO Simba hapa.
Mbona kinyonge sana kaka?
Siwezi kuwa kinyonge wakati tayari hapa nina korosho. Najua leo na kuna
Hizo korosho za shughuli gani hasa?
hizi korosho zinajua mwenyewe kwamba leo tunakula korosho. Yaani siku ya leo ni siku ya kula korosho. Kwa hiyo ndio maana tuna korosho zetu tunaingia nazo uwanjani. Leo ni siku ya korosho day, kwa hiyo tunakula korosho leo.
Bwana, mchezo wenu wa leo na Namungo, mnakwenda kucheza mchezo wa pili wa ligi kuu. Mchezo wa kwanza tayari mlishapata ushindi, lakini isivyokuwa bahati kwa upande wa pili, kwa maana watani wenu jana walipoteza alama mbili. Kwenu nyie kama wanasimba kuelekea katika mchezo huu, kwako hasa kama shabiki, hilo unalichukuliaje?
Mimi na imani kwa ligi hii ambayo tumeanza watapoteza sana, kwa sababu ule udhamini wa timu 8 sasa hivi hamna. Kwa hiyo watapoteza sana mechi, udhamini wa timu 8 hamna. Jana watu wameimba uwanjani, hawatumtaki kocha. Sawa, hapo wametoa suluhu. Ila siku atafungwa, kwa sababu wenzetu uvumilivu hawana. Siku akifungwa Yanga hawatamtaka Engineer Hersi. Nawahakikishia, kwa sababu tuna imani ya kwamba sisi kama Simba Sports Club, mashabiki wetu sisi, mashabiki wenzangu sisi ni wavumilivu. Tumemvumilia kocha wetu mpaka kaamua kuondoka mwenyewe baada ya kupata kazi mpya. Lakini sisi hatuna ule ulimbukeni kwamba umefungwa umetoa suluhu uanze kufukuza kocha. Mambo kama hayo yameshapitwa na wakati.
Lakini mpira si una matokeo matatu kaka?
Ndio maana sisi tunasema kwamba mpira una matokeo matatu. Ndio maana sisi Fadlu amefungwa mara 4 na Yanga, lakini hatujaimba uwanjani kwamba hatumtaki Fadlu. Sawa, tulimwacha mpaka akapata kibarua chake kingine akaondoka. Sisi tumemshukuru kwa kila alichotufikisha sisi kwenye kufika fainali. Tulikuwa tujafika fainali kwa muda mrefu toka 93 mpaka tunakuja kufika leo hii mwaka huu tunafika fainali. Sisi tunashukuru kwa kweli. Kwa hiyo nyuma mwiko hawana uvumilivu. Nyuma mwiko uvumilivu hawana, ndio maana kutoa suluhu tu wamesema hawamtaki kocha. Siku atafungwa basi hawamtaki injinia.
Wewe kwa namna ambavyo unatazama kikosi cha Yanga, ni kweli hiki ambacho mashabiki wanakiimba ukiwa kama mwana Simba lakini kama mwanamichezo?
Kikosi cha Yanga ni kizuri sana, kizuri sana.
Kwa maana wewe unasadiki tatizo kocha.
Wangemvumilia. Sio tatizo kocha. Waangalie na eneo waliochezea jana.
Shida nini sasa?
Wamechezea uwanja upi? Sawa. Mbona wameenda nje kula wamepata matokeo, wameenda nje wamepata goli 3, wakaja hapa wakapata goli 2. Bado unasema kwamba kocha mbaya. Waache unafiki.
Kwamba kocha Yanga mzuri.
Hebu wamvumilie kocha ni mzuri, waache kumvunjia mwenzao kibarua chake. Umeelewa? Wasimvunjie kibarua, kocha ule ni mzuri.
Bwana, wewe unamtetea kocha ukiwa unamaanisha kweli?
Mimi namaanisha kwanza, mimi namtetea kocha. Timu ya Yanga ni nzuri, imefanya maboresho tu. Hawajavunja kikosi. Je, kama wangekuwa wamevunja kikosi kama sisi msimu ulioisha, msimu wa mwaka jana, tuliovunja kikosi tukaanza moja mpaka timu imefika fainali, wangeweza kuvumilia? Sio wangebadilisha makocha kama 100 hivi. Kama msimu wa mwaka jana tu wamebadilisha makocha 4, 3.
Bwana.